Yako tangu umeanza muziki ni miaka 20 sasa, na kuna baadhi ya wasanii wa kike actually wameshinda kufika sehemu fulani. Kitu ambacho nataka kukuuliza, ulifikiria kuwasaidia wasanii wa kike labda kuanzisha record label hapo baadaye, japo umekuwa hautaki kuwasaidia wanawake? Na swali la pili, kuna comments, I don't know ni tweet sijui ni comment ulijibu, mtu alikuuliza kuwa unaweza kufanya kazi na AliKiba, ukasema hapana, siwezi kufanya naye. Why ulijibu vile?
Okay, unaposema sitaki kusaidia wanawake unakuwa unakosea, alafu kanusha hiyo kauli yako kwa sababu haya, kuanzisha record label sitoanzisha.
Kusaidia kama una
Nilishasema hivyo na sio kwamba nitabadilisha kauli yangu, kwa sababu sio kila mtu, sio kila msanii ni lazima awe na record label. Mtu anaweza akasaidiwa kwa namna nyingine yoyote ile, sio lazima kumsimamia msanii, na sio kila mtu anaweza akafanya kitu kile kile ambacho mtu mwingine anafanya, na sio kila msanii duniani ana record label. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wa wao ambao hawana record label wala hawatakuwa na record label. Na kuhusiana na kusema sina mpango wa kufanya wimbo na AliKiba ni kwa sababu hatujapanga, lakini sio kwa sababu kuna sababu yoyote mbaya wala ya ugomvi. Ni mtu ambaye hatujawahi kugombana naye, lakini hatujapanga kufanya wimbo. I'm sure hata yeye pengine bado hajapanga kwa sababu hatujazungumza kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo nilijibu kile kilichoulizwa kwamba una mpango wa kufanya, nikasema sina kwa sababu sikuwa nao huo mpango.
Hapo hapo inasemekana baada ya kutoka Rockstar ndo ukaribu wako na AliKiba ukapungua.
Hata zamani hatukuwahi kuwa karibu hivyo. Unajua sio kila msanii ambaye nafanya naye wimbo niko naye karibu sana. Unakuta marafiki zetu ni tofauti, hobbies pia zinatofautiana. Hata wasanii wengine wengi ambao nimefanya nao hivi karibuni siko karibu nao. Unakuta wimbo tu umeisha, tukikutana tunaheshimiana, salamu vizuri, lakini hatuna beef. Wasanii ambao niko nao close na tumefanya nao nyimbo ni wale marafiki zangu wa zamani ambao nimeanza nao, watu kama kina Professor, kina AY, ndio watu ambao unaweza kusema nakaa nao na kunywa nao kwa sababu story zetu zinaendana, umri pia sio tofauti sana. Kwa hiyo hata wengine wadogo wana marafiki zao. Kwa hiyo sio lazima kila mtu ambaye umefanya naye wimbo lazima awe rafiki yako, na sio kwa ubaya, kwa sababu huwezi kuwa na marafiki wote duniani, haiwezekani.
Miongoni mwa story ambazo zipo kitaani, watu wengi wanatamani kuona collab yako wewe pamoja na Diamond.
Itakuwa ni vizuri. Itakuwa ni vizuri sana kama watu wanatamani.
Kwa vipi, ushajaribu labda kufanya mahusiano yote na Diamond kuhusu collaboration yote?
Kusema kweli hatujawahi kuzungumza kuhusu collaboration, lakini tumezungumza tu kuhusu mambo mengine ya kawaida. Sana sana kwenye event ya Zuchu, lakini hatujazungumza mimi naye kuhusiana na collab.
Hapo hapo kwenye usiku wa Zuchu. Ile issue nzima ya kuperform nyimbo yako Zuchu pale, manake ni jambo ambalo lilipangwa ama wewe mwenyewe ilikuwa kama ni surprise tu kwako?
Huwezi kusurprise kitu afu mkafanya pamoja kama vile. Kwa hiyo show zote wasanii huwa wanapanga namna ya kufanya show zao.
JD anatumia shilingi ngapi kwenye urembo wake, nywele, nguo?
Unajua wasanii huwa tuna advantage moja. Mtu anaweza kaona umevaa vitu vya gharama akafikiri labda umetumia pesa nyingi sana, lakini mara nyingi ni kwamba wasanii huwa ni watu ambao tunapewa vitu vingi sana bure. Kwa sababu mtu anaweza akakupa nywele ili umtangaze, akakupa nguo ili umtangaze. Unaweza kukuta hapa kuanzia juu mpaka chini naanza kutaja maduka tu. Kila kitu nimevaa bure. Kwa hiyo si lazima kila kitu niwe nimelipia. Na hicho ndio watu ambacho mara nyingi pia wanakuwa wanadanganywa. Kwa sababu wasanii sisi bwana huwa tunapewa vitu vya bure. Hata ukiniona nimefika sehemu niko zangu hoteli 5 star huko nakula, nimeitwa na post, mwenzako niko kazini.
Kwa asilimia kubwa tukimwona Jide tujue ni ofa na kweli.
Yeah. Ofa tu.
Sawa, kuna swali hapa kutoka kwa shabiki yako, kwa sababu AyoTV tuko live. Kuna shabiki yako anaitwa Daudi Person ameuliza hivi, hivi wimbo uliotoa hivi majuzi wa dudu dudu unamaanisha nini?
Okay, wimbo unaitwa Good Vibes. Good Vibes ni kitu cha kujisikia vizuri tu. Kwa hiyo ni wimbo wa kufurahi, wimbo wa kudance. Sio kwamba una maana ya message yoyote, ni kusherehekea dance zote za Kiafrika ambazo mtu anaweza akazicheza. Ni wimbo wa kucheza tu.
Je,
Kuna wakati unapiga pia nyimbo ambazo zimeweka katika mfumo fulani hivi wa reggae na ukishirikiana pia na mdogo wako mfano Damu Mtanzania, pengine wakati ule wakati unakuwa unaimba unakuwa na vibe namna gani katika kuamshamsha vibe inakuwa?
Okay. Mwanamuziki unajua anaweza kafanya muziki wowote. Naweza nikafanya reggae, naweza nikafanya jazz, naweza nikafanya afropop kama ambayo nafanya. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinakuja wakati uko studio au umepata hisia na idea kitu fulani unafanya. Kwa hiyo mimi naweza nikafanya muziki wa aina nyingi sana, ikiwa tu muziki wa aina hiyo naupenda.
Jide, umeanza mziki kipindi hamna mitandao ya kijamii, naamini hivyo. Sasa hivi unaenda kufanya mziki, mitandao ya kijamii ipo. Hapa mitandao ya kijamii na imechangia kukuza mziki au inachangia kubomoa mziki? Hilo la kwanza, lakini la pili, ulikuwa na Nyumbani Lounge, lakini pia ulikuwa na Jack Record kama kitu kama sijasahau vizuri. Hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinachangia kuwapa Watanzania wenzio ajira. Sasa hivi hauna, upo kwenye mpango wa kuinvest sehemu nyingine ili kuwapatia Watanzania wengine ajira kwa kipato hicho ambacho unajipatia kupitia mziki wako.
Okay, unajua biashara yoyote unayoifanya lazima iwe inakulipa ili ajira pia uweze kuwalipa watu mishahara. Kwa hiyo huwezi kufanya kazi tu kwa kutafuta sifa eti usema kwa sababu nitaajiri watu. Alafu ukishindwa kuwalipa mishahara waende tena kukutoa magazetini kwa umeshindwa kuwalipa mishahara. Alafu mitandao inasaidia kwa kiasi kikubwa, ndio ulichouliza sasa hivi, kwa sababu saa nyingine mtu anaweza tu yeye mwenyewe akaposti vitu vyake na watu wengine wakapata kuona. Kwa hiyo kuna advantage na disadvantages, lakini kwa kiasi kikubwa pia imesaidia.
JD tunajua anatoka kanda maalum. Na kuna wengine huwa wako proud kabisa kusema bana, mimi ndio mtu fulani wa kwanza kuimba kitu fulani kutoka sehemu fulani. Natamani kusikia na wewe ukizungumza hata maneno mawili matatu ya kikanda maalum, japo ukitambulisha hata albamu yako.
Yaani unataka niongee kilugha?
Nipe maneno
Ozomile.
au ukitambulisha albamu. Mimi
Siwezi, yani kwa sababu sijui kiivo.
okay, sawa.
Hiyo Kizomi ndio lugha gani?
Lady Jaydee, ni kipindi gani ambacho ulipitia nzito sana kwenye career yako ya muziki? Pia wasanii wa zamani walikuwa wamuamini katika kiki. Unahisi kwa nini dunia ya leo wanaamini sana katika kiki?
Okay, muziki wa zamani ulikuwepo kwa sababu watu walikuwa wanasikiliza tu muziki. Na tulivyoanza sisi Bongo Flava ilikuwa ni kitu kipya. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kiki kwa sababu muziki wenyewe tu tayari ulikuwa ni kiki tosha. Lakini pia biashara huwa inaenda inabadilika na kila siku huwezi kufanya kitu kwa namna ile ile. Kwa hiyo waliokuja sasa hivi nao wamekuja na mbinu nyingine nayo mpya ya kibiashara. Kila mmoja anajaribu kufanya biashara yake iwe nzuri. Kwa hiyo la msingi tu ni kwamba tuheshimu kazi ya kila mtu kwa namna anayofanya, ili mradi tu haijakukwaza au haijavunja sheria ya nchi.
Mimi na swali lingine. Baadhi ya wasanii ambao mmekuwa muda mrefu kwenye game mnatumia labda umaarufu wenu kuingia katika siasa. Wewe una mpango wote kuingia kwenye siasa?
Hapana, siasa sio kitu changu wala sitaingia huko.
Hili swali moja dada. Kipindi gani ambacho ulipitia kigumu kwenye career yako ya muziki?
Aha, kwenye muziki nimepitia vipindi vigumu, sio mara moja, ni mara nyingi, kwa sababu miaka 20 huwezi kusema ni matamu tu bila machungu. Lakini nilipofikia nimesha overcome hivyo vitu. Na hakuna kitu kipya chochote ambacho Watanzania wakijui, kwa sababu kila kilichotokea kilikuwa kwenye media. Yaani yote nitakayozungumza itakuwa ni marudio, lakini changamoto zipo na mazuri yapo pia. Tushukuru na tusherehekee mazuri.
Dada Jide, kwenye album ya 20, producers gani ambao umefanya nao kwenye hii album? Na kuna kipindi umeonekana unafanya kazi sana na Manwater.
Okay, nimefanya kazi na Manuota pia yupo. Manuota huwa hawezi kukosekana. Alafu nimefanya kazi na Tony Drizzy, nimefanya kazi na Daxo Charlie, nimefanya kazi na Guilty Beats, nimefanya kazi na Abidadi na Bonge Junior.
JD, inaonekana huwaamini sana waandaaji wa mziki wa chipukizi. Kwa nini?
Sio kweli kwamba siwaamini waandaaji wa muziki chipukizi. Tony Drizzy ni mmoja wapo, ni chipukizi. Au ni chipukizi gani mwingine mlikuwa mnamtaka? Kwa sababu sio lazima kila mtu afanye kazi na wale wale watu ambao kila mtu anawategemea. Chipukizi ni chipukizi, Tony Drizzy ni chipukizi.
Uwepo wa producers wengi, ongezeko hilo unafikiri kwa namna moja au nyingine linachangia kukuza mziki au kwa namna moja au nyingine mziki?
Tunapata test nyingine tofauti. Unajua vichwa vya zamani vinachoka, vinahitaji changamoto mpya. Kwa hiyo producers wapya wanasaidia kuamsha, wanasaidia kuleta test mpya, wanasaidia hata masikio nayo kusikia kitu kingine tofauti na kile ambacho kimekuwa kikisikika muda mrefu.
Hivi JD ni shabiki wa mpira kweli?
Young African.
Basi tena.
Okay, sawa.
Okay, ngoja niulize swali. Didi, nina swali. Wasanii wengi wa muziki wamekuwa hawahudhurii kwenye misiba, hasa inapotokea misiba, hasa wewe mmoja wapo hatukuone. Kuna msiba wa rafiki yako ambao uliwahi kushirikiana naye mjini, sijajua kama ulienda uliva mtupu. Tuambie tatizo la wasanii kutoshirikiana kwenye matatizo ni nini?
Okay, kwanza msiba ni kitu binafsi sana. Alafu nikitolea mfano kwamba mfanyakazi mmoja wa benki anapokuwa amefariki, sio kwamba watu wote wa benki zote Tanzania nzima wanaenda. Kwa hiyo inategemea ukaribu wako na yule mtu au inategemea nafasi yako na yule na ya kufika kwenye msiba huo. Kwa sababu hata mimi pia sio kwamba sijawahi kupatwa misiba na kuna watu ambao hawakuhudhuria na sijawahi kumlaumu mtu, kwa sababu huwezi jua mtu kuna kitu gani kimemfanya asihudhurie. Na swala la kusema kwa nini sikuhudhuria msiba wa Oliver Mtukudzi, msiba wa Oliver Mtukudzi ulikuwa Zimbabwe. Huwezi kujua mfuko wangu na huwezi kujua kwa wakati huo situation yangu ilikuwa vipi, kama naweza kusafiri au siwezi kusafiri. Kwa hiyo huwezi kutegemea tu sasa JD umefanya kazi na huyu mtu lazima uende msibani. Utalipa nauli?
JD ametembea nchi ngapi mpaka sasa hivi kutokana na muziki?
Ni nyingi ambazo siwezi kusema nizikumbuke zote kwa sababu kwa muda mrefu nimekuwa nikisafiri sehemu tofauti tofauti.
Okay, hapo hapo kwenye nchi hapo. Imekuwa wasanii wengi kwamba wanapotoka nje ya Tanzania wanaonyesha ile kwamba event ambao wanakwenda kuzifanya show kubwa nini, lakini inaonekana kwamba kuna wasanii kipindi cha kati walikuwa wanakwenda kupiga show kwenye migahawa na zilikuwa hazioneshwagi. Sasa kiupande wa DJ tuambie show gani ambao uliona da nimeenda nchi fulani afu nikapiga show nyomi ya kibabe kabisa.
Hilo sijui. Sisi hatuna fan base kubwa sana nje.
Yeah.
Fan base yetu ni watu hawa wa East Africa. Kwa hiyo show zetu mara nyingi inakuwa ni hivyo. La msingi kwanza ni tuukuze huu muziki tupate pia na watu wengine wengi tofauti na Watanzania, Wakenya, Waganda. Ndio unaweza ukaongeleza.